Habari, hii ni Creative Arts Television. Karibuni katika kipindi chetu cha kila siku cha Elimika na Dr. Lisa. Leo nitakuwa na Dr. Banda ambaye atakuwa anatuonesha namna ya kumpatia huduma ya dharura mgonjwa mwenye ugonjwa wa athma ama kama tunavyojua wengi kwa Kiswahili, ugonjwa wa pumu. Je, ni huduma gani ya dharura anatakiwa kupatiwa mgonjwa huyo? Ungana nami Dr. Lisa pamoja na Dr. Banda ambao tutakwenda kuwaonesha ni namna gani au ni hatua gani anazopatiwa mgonjwa mwenye pumu ili kuweza kurejea katika hali yake ya kawaida.
Tunapozungumzia ugonjwa wa pumu, hii ni hali fulani ambayo inatokea kwenye mfumo wa njia ya hewa ya binadamu. Hii hali inasababishwa na ile njia ya hewa kuvimba, kupungua kwa kipenyo ambacho huwa kinapitisha hewa, huwa kinasababisha huyu mgonjwa ashindwe kupata wastani wa hewa ya kawaida ambayo yeye huwa anafanya anaivuta kwenye maisha yake ya kawaida. Ziko dawa ambazo wagonjwa huwa wanapewa, ziko ambazo ni kama vile mfano perfume, yeye unavyoweza kuipuliza hii dawa. Lakini yule ambaye ni kwa mara ya kwanza hii hali inamtokea, yuko nyumbani, yuko wapi, huwa tunakuwa tunashauri kwamba kwanza kama alilala basi akae comfortable, itamsaidia pia kumsaidia kuweza kupata hewa vizuri au kupata relief au kupata hewa vizuri zaidi kidogo. Kitu kingine ambacho anaweza akakifanya ni kupiga simu ya dharura kuomba huduma ya ambulance. Lakini pia kuna sababu mojawapo naizungumzia kama allergic reaction. Anaweza kukutana na kitu, mwili ukawa umereact juu ya kile kitu. Ile hewa ya baridi kupita kiasi inaweza kupelekea hali pia kuweza kutokea. Wengine sio baridi sana, baridi tu ya wastani, wengine anaanza hii hali ikatokea kwake. Jambo la kwanza kabisa, kama ulikuwa umelala au unatembea, basi kaa, kaa, kwa sababu ukikaa vizuri itakusaidia kufanya njia za hewa ziweze kuwa wazi zaidi, hivyo kukusaidia wewe kupata afueni. Na jambo la pili, uchukuaji wa vital sign, kwa maana kuangalia ufanisi kazi wa mwili. Kwa hiyo huwa tunapima pigo la juu la moyo, pigo la chini la moyo. Huwa tuna connect mashine yetu kwa maana kwamba kuangalia kiwango cha oxygen kikoje kwa huyu mtu wetu, kwa sababu kama ana shida ya pumu, maana yake athari kubwa zinaenda kwenye swala zima la upumuaji. Then tunaenda kwenye matibabu moja kwa moja. Tunatumia procedure inaitwa nebulizations. Huwa tunatumia maski maalum tumwekea mgonjwa. Hii maski huwa inakuwa na chemba, na kwenye hii chemba ukiangalia tunaweka dawa, kwa maana kwamba tuki on mashine yetu, hii mashine huwa inaita pressure kwenye ile chemba, kwa hiyo inatengeneza mvuke. Ule mvuke unasukuma moja kwa moja kwenye ile maski ambayo mgonjwa anakuwa ameivaa. Kwa hiyo anavuta ule mvuke wa dawa. Sasa anapovuta ule mvuke wa dawa, ule mvuke wa dawa unaenda kwenye ile njia ya hewa, unaenda kurelax zile muscles ambazo zimeleta changamoto kwa mgonjwa wetu. Huwa ziko dawa nyingine za kuchoma. Hizi dawa zipo kwenye kundi la dawa tunaita corticosteroid. Kwa hiyo ziko nyingine za vidonge, ziko nyingine za sindano. Kwa hiyo tulifanya vitu vyote, lakini nashukuru ndani baada ya muda mfupi tukaanza kupata ile full recovery ya mgonjwa wetu.
Asanteni kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Nina imani mmepata maarifa na elimu ya kutosha ya namna ya kumpatia huduma ya dharura mgonjwa mwenye pumu. Basi ungana nami katika kipindi kijacho ili muweze kupata maarifa zaidi ya namna ya kumpatia huduma ya kwanza au huduma ya dharura mgonjwa mwenye kifafa. Kumbuka, afya yako utajiri wako. Asanteni.